Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayefahamika kwa jina la John Heche siku ya jana alikuwepo Bukoba mjini ambapo ameweza kutoa speech nzito kweli kweli. John Heche pia akaweza kuchangisha mchango kwa ajili ya kuendesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Speech ya Heche amesema hivi: CCM wanafikiri kwamba wanaweza kuiua Chadema kwa sababu wameachwa na historia huko nyuma, walinyanyua NCCR wakaiangusha, wakanyanyua CUF, wakiona kimesha kuwa chama kikubwa wanakiangusha, wakafikiri sisi Chadema tunaweza kutumika, wasahau. Na hiki chama sio kile unachoweza kukibulia mamluki eti ukakiangusha, haiwezekani. Chadema tunayoiongoza mimi na Lissu, tumesema tunataka uchaguzi huru na haki. Tusimame kwenye jukwaa, tukija Bukoba tukipata mbunge mmoja tuseme tunashukuru tumepata mbunge mmoja bora, ndio wananchi wameamua kutupa. Tukipata sifuri tuseme tumepata kwa sababu wananchi hawajaelewa sera zetu, tuzidishe bidii uchaguzi ujao. Mwisho kunukuu maneno ya John Heche. John Heche amesema kwamba CCM huwa wana utaratibu wa kunyanyua vyama baadaye wanaviangusha kama ilivyo kwa NCCR na CUF, lakini wao hawawezi kuanguka. Na akasema kwamba wanataka uchaguzi wa haki na huru, hata kama wakienda Bukoba wakapata mbunge mmoja, basi wao watashukuru sababu wananchi ndio wamemchagua, lakini uchaguzi uwe wa huru na haki. Hayo ni maneno ya kwake John Heche. Lakini pia wakapitisha mchango wao wa tone kwa tone ama tone tone, kwa maana wananchi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bukoba wakachanga bukubuku ambazo ni kwa ajili ya kukiendesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hayo ndiyo ambayo yamejili huko Bukoba, na sasa anaelekea Chato Geita. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.